Ndugu watazamaji wa Jugo Media, kwaya ya Familia Takatifu imesafiri kutoka Dar es Salaam na kwa muda huu iko hapa parokia ya Mtakatifu Yohane Bosco Kibaha kwa ajili ya kuwapokea ndugu wanakwaya kutoka parokia ya Manyoni, kwaya Kupaa Bwana. Mbele yangu na baba atajitambulisha jina lake, lakini kwa kumbukumbu zangu alikuwa ni mmojawapo ya mapadri katika wanakwaya wale waliokwenda katika parokia ya Manyoni. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jitambulishe kwa watazamaji, unaitwa nani na wewe ni nani hapa katika parokia ya Yohane Bosco, Mtakatifu Yohane Bosco?
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa majina naitwa Padre David Joseph Ngate, ni paroko msaidizi wa parokia Mtakatifu Yohane Bosco Kibaha.
Okay, na kwaya Familia Takatifu imefika hapa parokiani, lakini madhumuni makubwa ni kuwapokea kwaya ya Kupaa Bwana kutoka Manyoni, na wewe ni mwenyeji wa kwaya ya Familia Takatifu ambayo inatoka Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, na kwa kumbukumbu zangu wewe ulikuwa paroko msaidizi wa parokia Mtakatifu Yosefu.
Ndio.
Ugeni huu unautazamiaje?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, ugeni huu nimeuchukua kwa furaha kubwa sana, kwa maana kwamba tulishiriki ile mwezi Januari kwenda Manyoni nikiwa na kwaya ya Familia Takatifu, na ndugu zetu wanakwaya ya Kupaa Bwana walitupokea vizuri sana, walifurahi na waliahidi kuja katika parokia yetu ya Kanisa Kuu kututembelea kama sehemu ya hija yao kama tulivyofanya sisi.
Naam.
Kwa hiyo imekuwa ni tendo jema sana, ahadi ambayo waliiweka kuitimiza siku ya leo. Kwa hiyo ni siku ya furaha, siku ya upendo na siku ya kufurahi na Bwana katika ujio wao ndugu zetu wapendwa kwaya familia, kwaya ya Kupaa Bwana.
Okay. Kwa hiyo kwaya Kupaa Bwana inafika hapa parokiani kwa ajili ya kukusalimu pia.
Wanapita hapa parokiani kwa maana wakinisalimu, kwa maana kwamba hata mimi katika safari ile ya kwanza nilishiriki, nilikwenda Manyoni katika hija ambayo tulienda na kwaya ya Familia Takatifu. Kwa hiyo umeona ni vyema baada ya mimi kuhamishwa kutoka Kanisa Kuu kuja parokia ya Kibaha, kwa hiyo umeona ni vyema kufika hapa parokiani kama kituo cha kwanza ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hiyo, na kwa kweli tunafurahi pamoja nao na kwaya ya Familia Takatifu na kwaya nyingine ambazo za parokia Kibaha zimejiunga nasi.
Okay, ndugu mtazamaji, kama ulivyomsikiliza Padri David Ngate, ni kwa mapendo makubwa kabisa baada ya kufika Manyoni na kupata ukarimu kwa kwaya Kupaa Bwana, leo ameona sio vema wapite njia tu kwenda Dar es Salaam, wakaona wapite hapa katika parokia ya Yohane Bosco ili kumsalimia, lakini pia kuangalia mandhari na kuijua parokia ya Kibaha iko mahali gani. Baba, tunakushukuru sana kwa ukarimu huo. Natumaini tukitoka hapa tutawapokelea wapi hao wanakwaya?
Tunategemea kuwapokelea sehemu inaitwa Picha ya Ndege, ndio sehemu nzuri sana ya kuwapokelea hapo. Watapita barabara ya huko pita mpaka Tumbi Hospital, alafu wataingia parokiani hapa Kibaha.
Asante sana baba, tunashukuru kwa maneno hayo.
Asante sana, karibu sana.
Mbele yetu pia baba, asante sana.
Nashukuru sana, karibu.
Mbele yangu ninaye katibu wa halmashauri ya walei parokia ya Mtakatifu Yohane Bosco hapa Kibaha.
Naam.
Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ujio huu wa wanakwaya aliotuambia Baba Ngate unaupokeaje?
Sisi kwa niaba ya halmashauri ya walei parokia ya Kibaha, sisi ujio huu tunaupokea kwa furaha sana. Tunapokea kwa furaha kwa sababu moja ya matashi mema ya uinjilishaji ni pamoja na hiki ambacho wanakifanya. Kwa hiyo ujio wao kwetu sisi ni baraka sana, lakini pia unafungua fursa hata kwa kwaya zetu hizi kuona mashirikiano haya na baadaye nao waweze kupata nafasi ya kwenda kuwatembelea hata wenzao kule Manyoni. Kwa sisi tunaupokea vizuri kwa furaha na tunawakaribisha sana parokia ya Kibaha.
Basi tunashukuru sana, ni mapokezi ambayo baba paroko ametukaribisha, lakini kwa namna ya pekee pia katibu wetu wa halmashauri ya parokia Yohane Bosco ametukaribisha pia na akashukuru kwamba ujio huu utakuwa umeongeza hamasa katika uimbaji katika parokia ya Kibaha. Baba, tunakushukuru sana.
Naam, asante sana.
Tunaendelea na mazungumzo yetu. Tuko hapa bado kwenye parokia ya Mtakatifu Yohane Bosco Kibaha, tukiwa hapa kwa ajili ya kuwapokea wanakwaya wageni kutoka jimbo la Singida, parokia ya Manyoni, na hiyo ni kwaya Kupaa Bwana. Tunaye mwanakwaya mwimbaji mahiri kabisa, atatuambia jina lake na kujitambulisha nafasi yake katika kwaya.
Na jinsi gani amepata shauku ya kuja kuwapokea wageni. Karibu mama.
Asante. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Leticia Deodatus Ruekaza, ni mwanakwaya wa hapa hapa parokiani na ni katibu wa UKWAKATA parokia. Ninayo furaha kubwa kwa ujio ambao unafika mahali hapa. Tumefurahi sana sisi kama wanakwaya, hususan mimi kama kiongozi ninafurahi sana, kwani ni ambapo tunapojifunza katika safari yetu ya uinjilishaji.
Je, unatumaini kwamba ujio wanakwaya pamoja kwamba tu wanapita hapa wanaweza katuachia funzo lolote?
Amina. Ninayo matumaini makubwa. Funzo lipo na tunaomba Mungu kwamba wajapo jinsi tulivyo na furaha, tutakuwa makini kuangalia ni jinsi gani wenzetu walivyopanga safari hii na ni jinsi gani walivyojiandaa kwa safari ya uinjilishaji.
Asante sana. Na ndugu mtazamaji, bado tupo parokia ya Don Bosco, tunaendelea kuwasubiri wageni hawa wanaokuja, na tukishawapokea tunaenda kuwachukulia picha ya ndege. Tukishawapokea tutakuja nao mpaka hapa parokiani Kibaha, parokia Mtakatifu Yohane Bosco, na baada ya hapo kutakuwa na safari kuwaelekeza maeneo kuifahamu vizuri parokia hii, na kisha msafara wetu na wanakwaya wageni utaelekea kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Kwa hiyo endeleeni kuwa nasi, tunaendelea kuwaletea matangazo moto moto.